Kwa majina naitwa Mark Lethira. Mimi ni chairman wa vijana wote wa Tigania wale wako Isiolo County. Natoa shukrani zangu kwa Mheshimiwa Salesio Kiambi Wabera Ward sababu ya kuwa ameamua kurudi kwa serikali. Na mimi kama kijana na kiongozi wa vijana naona ni vizuri, sababu sasa tulikuwa tumeanza kulia tukiulizana wakati Mheshimiwa Kiambi mwenye ni tegemeo kule Wabera Ward, itakuwaje kama atakuwa anapigana na serikali? Kule tunahitaji security, tunahitaji barabara zitengenezwe, tunahitaji basari za watoto, na zingeweza kupatikana wakati Kiambi ulikuwa nje ya serikali. Lakini kwa sasa sababu umeamua kurudi, na kupongezi sana, na pia wale walikushauri na wapongezi sana, sababu ni wazo nzuri kuwa ndani ya serikali. La pili, naongea kuhusu gavana wetu Abdi Guyo. Kuna wakati nilianzisha Ritho TV, tulienda tukamulika kazi zote zile hazikuwa zimefanyika ndani ya Isiolo County. Tukamulika moja ikiwa ni mochari ya Isiolo, kiwanja ya ndege dispensary na Mwangaza dispensary na Kamukuri Bridge. Na after kumulika hizo vitu zote, tunataka kurudia tena, sababu after kutangaza tuko na hiyo shida, gavana wetu Abdi Guyo umetusikiza na mochari yetu iko sawa sasa, tunaona inaendelea hata kuendelea kuwa sawa zaidi. Tukiingia kiwanjani dispensary pia tunafurahia sababu services ziko sawa na madawa zinapatikana kwa sasa. Tukienda Mwangaza dispensary pia haikuwa ikifanya kazi wakati gavana wetu alikuja, lakini kwa sasa inahudumia watu wetu wa Isiolo. Na tukiangalia bridge ya Kamukuri pale ilianzishwa na ikamaliziwa. Kuna kazi zingine tunangojea nyingi kwa vijana kule Abatoa, na tunaamini mambo mazuri yale gavana unapangia vijana yataendelea kuwa sawa zaidi vile tunaendelea. Kuna kitu kingine ningependa kuomba mheshimiwa wetu. Ningependa uwe unachukulia vijana kwa kiwango kingine, sababu vijana wetu wa Isiolo tumekuwa tukiachiliwa. Kuna vijana wako na talent, kuna wasanii, kuna watu wa michezo, wote tunaomba governor waanze sasa hawa nao wainue, at least governor next round 2027 tukianza nyimbo za kuimba gavana wetu, vijana wawe wamepandishwa kiwango, hawajaionekana tena Isiolo. Kitu ingine ningependa kusema ndani ya Isiolo County ni ya kabila zote za nchi yetu na hata wageni wa kutoka nchi jirani. Isiolo tukipata tu amani kama ile kwa sasa tunapata amani, mtu ule anauza miraa ataweza kujiuzia miraa yake kwa amani. Mtu ule ako na kibanda ya nguo anajifanyia kazi zake kwa amani. Kwa hivyo Governor Abdi Guyo, hongera sana kwa security, umefanya kitu haijafanyika na governor wote wale wametoka hapo nyuma, na kwa hivyo tunakuunga mkono 100% 2027. Sisi vijana tutaongea sauti moja na ni ya kusema Kayole tena.